Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV, kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe YouTube channel yetu iliyo wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama kengele, utakuwa umefanya poa kinoma noma. Ndani ya Jikubali TV kuna kipindi chako ambacho kina bengi ile mbaya kinajulikana kwa jina la Jikubali Update, kipindi ambacho kinakuletea uchambuzi wa music, Bongo Flava, movies pamoja na clip ambazo zinafanywa na wasanii wetu wa ndani pamoja na nje ya nchi. Mimi A to them nikiwa pamoja na
Ofisa Tinginya Fashion Miela blandi kubwa sio kitoto ndani ya ofisi za Jikubali TV katika kipindi cha kupendwa cha Jikubali Updates. Yeah.
Okay, tunakumbuka bwana, wiki iliyopita kuna wasanii wamerelease ngoma mbalimbali, ngoma ambazo zinafanya poa ile mbaya, nikizungumzia ngoma ya mtu mzima Jux akimshirikisha Diamond Platnumz kwa jina la Enjoy ambayo mpaka sasa hivi inashikilia namba 1.
Eh. Okay, yes, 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 yes. Yeah. Diamond Platnumz Simba, okay. Okay, yes. Yeah,
Baada ya hapo bwana, kuna mtu mzima Ali Kiba akiwa pamoja na Marioo, mapigano ya kwanza kwa jina la Sumu ikawa inashika namba 2.
yes. Yes. Yeah.
Sasa bwana, siku ya juzi au jana kuamkia leo mwanadada Zuhura akaachia ngoma ambayo inatikisa nchi na dunia.
Yeah. Yeah.
Mwana bwana, ngoma bwana imeachiwa ndani ya masaa 24 tu imekuwa kwenye trend namba 2.
Yeah.
Amemtoa Alikiba kwenye namba 2, kamweka kule kwenye namba 3.
Mfalme.
Kama alivyosema Diamond Platnumz kwamba Alikiba hawezi kugusa namba 1, na hiyo imejidhihirisha mara baada ya mtoto wa Diamond Platnumz, nazungumzia Zuhura, kumtoa mfalme Alikiba kumweka namba 3 na yeye akakaa namba 2.
Yes. Kwa kile kilichotokea. Yeah.
Ngoma inakwenda kwa jina la Honey
Yes. Wacha kabisa, acha.
Honey, bonge la ngoma.
Na wamecheza, tumeona na challenge nyingi sana zimefanyika katika mitandao ya TikTok. Watu wamechallenge sana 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 sana. Yaani imevuruga vibaya mno na haki ya kuwa pale ambako ipo namba 2. Yes.
Sasa bana, ngoma bana inajulikana kwa jina la Honey na ikiwa na verse 2, ikiwa na kiitikio.
Yes.
Hii ngoma bana akafanya mwenyewe peke yake, lakini kuna mtu mmoja ambaye kashirikishwa kwenye kipande fulani hivi ambapo mtu mzima ya Zuhura, yes, Zuhura dada Zuchu akiwa kama yuko sehemu fulani hivi anafanya mahojiano.
Yeah. Cha kutia vionjo vionjo. Minyama minyama, okay? Yeah.
Mwana bwana, kuna kipande fulani kinasema kwamba nakupenda, ani wewe unanitesa.
Yeah, okay.
Alafu mwamba akaingiaje mwamba?
Mwamba akasema hata ni wana kivumbi.
Akasema basi inatosha.
Yeah. Basi inatosha, okay? Kivumbi.
Kivumbi ya.
Yeah, yes, yes, yes.
Sasa mwanangu, haraka haraka bwana, kwanza hii ngoma jina la Honey na jinsi ulivyoipokea wewe, unaizungumziaje ngoma?
Yeah. Mimi nimepokea vizuri, yani nimepokea vizuri kwa sababu nyimbo ni ya burudani kama ilivyotoka na ina ujumbe mzito.
Okay.
Ukishukulia kwa rahisi rahisi ni nyimbo ambayo unaweza ukaisikiliza ukacheza tu kwa haraka ukaondoka nayo.
Okay.
Lakini ukikaa ukaskuti na kufikiria kindani zaidi na kuichimba vizuri nyimbo, kuna ujumbe mzito ambao upo ndani yake katika nyimbo ambayo ameimba Zuhura. Nimpe pongezi na nyimbo mzuri. Konki sijampinga kwa ile ambacho alichokifanya. Okay, yes.
Okay, sasa bana, kwa haraka haraka bana, tuseme tusiwakereeshe mashabiki zetu bana ambao wanatusikiliza na wazungumzie wadau wote wa Jikubali TV ambao wanatusupport kwa moja ama nyingine.
Yeah. Yeah, okay. Yes. Yes.
Verse ya kwanza, dada yetu Zuhura anasema kwamba na mpenzi wangu ani simuoni tafalani na mwitahani aonekani.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Alafu anasema ani karudia kama mara 5 hivi au mara 6.
Yeah.
Sasa bwana, twende kwenye maneno haya hapa ambayo kayazungumza.
Ani. Yes. Yes.
Sawa, na mpenzi wangu hani simuoni tafulani na mwitahani aonekani.
Yes. Yeah. Ani.
Nukta.
Maneno mazito. Kwa haraka haraka nadhani nyimbo imetoka, ilivyotoka tu imetoka na video yake.
Yes.
Kwa haraka haraka, kwa faida tu ya wasikilizaji, tafsiri zaidi ukiiona video yake ndio utapata maana halisi ya uwimba ambao wamefanyaje, amewimba. Ndio maana kaambatanisha kati ya audio na video moja kwa moja, ili mradi upate yani upate ushuhuda au usahihi wa hii nyimbo ambayo amezungumza, kwa sababu pale alipoamka tu Hani anatafuta mtu wake amuone ambaye amelala naye, namzungumzia Hani yake, anamuita Hani, aonekani kabisa yani. Yaani kwamba alilala afu mwisho wa siku kapigwa changa la macho. Hivi A to the M hapo kuna kitu katikati ambacho kipo.
Wewe kutokea hiyo?
Hapana. Kwangu binafsi sijawahi kunitokea hicho kitu.
Umelala mtu afu unashangaa mtu umuoni.
Papa ghafla tu.
Ambao jini au kayuka au
Inakuwaje sasa? Huenda ameenda chooni, unaweza kukurupuka, huenda labda ameenda chooni. Lakini kila akimuita Hani aonekani sasa Hani yuko wapi? Kuna ujumbe ambao upo hapo katikati.
Sasa baada ya hapo sasa anaendelea.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Anasema kwambaje? Nakupenda. Umeelewa? Hapa anasema ani wewe unanitesa.
Yes.
Nukta. Hapo sasa.
Taratibu. Taratibu. Tunaona sehemu ambako wanakogonga, ndio maana nakwambiaje, kila hatua ambayo unaipiga kuna sehemu ambako wanalenga.
Mimi bwana mpaka sasa sijaelewa nani anampenda na nani anamtesa.
Yes. Yeah. Yes.
Kazungumzia maisha yake mwenyewe au katumia kazi ya sanaa kwamba kuna watu wanapenda watu afu wanateswa? Wewe kwa mtazamo wako haraka haraka unamaanisha umelichukuliaje hili mwanzo?
Sanaa na muziki ambao anaimba kama Max tu ambao ameibeba pale ameivaa basi, lakini ukizungumzia kindani ni kitu ambacho kipo kwenye uhalisia ambacho kinamkuta yeye mwenyewe binafsi.
From her experience.
Yes, of course. Yani kwa sababu hivyo vitu vipo. Hivyo vitu vipo kwa sababu kuja kuvichimba na kuvisikiliza kwamba kuna migogoro fulani ambayo imetokea nini na vitu vingine ambao Watanzania na wanajikubali TV wanabidi wavijue bwana. Kuna wanaovijua, kuna wengine hawavijui and then labda hawajafuatilia, lakini vipo bwana. Kuna vuguvugu ambalo limetokea sana kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Simba. Tunazungumzia Simba kwamba kuna mahusiano ambayo yamekuwa na mgogoro sana. Nadhani hii nyimbo imekuwa kama ujumbe kwa mtu ambaye yeye mwenyewe anamuita Hani, anamuumiza. Yaani kiufupi dada yetu Zuhura anapata shida, kuna namna kidogo inamtesa hapo katika hii nyimbo ambayo yes.
Okay. Bana sasa bana hii ngoma bana ukisikiza vizuri utakuta kama ina maradha fulani hivi ya Kihindi. Umeona bana?
Yeah, okay.
Sasa kuna kibwagizo fulani hivi kaimba kama Kihindi yani.
Yeah.
Umeona bana anasema polo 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 kuishi nei polo tumse pyaru polo.
Yeah. Yeah. Na okay.
Umeona bana?
Yes.
Sasa wapenzi wasikilizaji wa channel yako bora kabisa Jikubali TV, kiukweli tutusamee katika hili kwa sababu sisi hatuwezi tukaelewa haya maneno huyu ya Kihindi.
Yeah. Ya Kihindi. Yes.
Labda siku nyingine tunaweza tukamwalika hapa mtaalamu wa lugha za Kihindi akaja kutuletea alikuwa anamaanisha nini.
Kihindi. Au mwenyewe binafsi Zuchu ndani ya ofisi za Jikubali TV anaweza akafika au yes of course.
Ya anaweza kaingia siku yoyote nini tukamfanyia interview afu akaelezea.
Yeah, akatuelezea yes.
Sasa bwana anaendelea kwamba japokuwa na mchuna kang'ang'ana umo umo, ani wangu akinuna na mkatia viuno, viuno vya vibuno vibuno, vibuno vibuno,
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Kiama, okay. Ah. Yaani kwamba amezungumzia viuno afu amezungumzia viuno ambavyo vina tafsiri yake, vibuno vibuno.
mvumbi vya vibuno vibuno. Umeona bana?
Yes. Yaani kwamba viuno vibuno vibuno vya mbaji vya waji yani. Yaani kwamba ni viuno ambavyo vina staili ya peke yake ambavyo yeye hani wake huwa anapatia. Ndio maana nakwambia kwamba kila unapofika, kila staili unaweka, kila tunaposogea mbele kuna maana halisi ambayo tunaipata. Na sana tutakuwa nimenielewa toka mwanzo ambapo nimezungumzia.
Ya, nimeelewa.
Yes.
Sasa bwana anaendelea kwa kusema kwamba huku mwishoni kama naona kama anaendelea na kiitikio chake, anakuja na polopolo, anaendelea kwamba DJ ongeza mdundo, angusha moja moja zimwage kama mafuriko.
Okay. Yeah. Yes. Polo, polo, polo. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Simenielewa?
Ah.
Alafu anasema DJ ongeza midundiko tumsumbue jirani akome makasiriko.
Mm. Yeah. Yes. Yes.
So mnielewa hapa?
Okay.
Anasema kwamba
Yes.
DJ ongeza mdundiko, angusha moja moja zimwage kama mafuriko.
Yeah. Zimwage kama mafuriko.
Alafu anasema DJ ongeza midundiko tumsumbue jirani akome makasiriko.
Ongeza midundiko, msipo jirani akome makasiriko. No doubt.
Nukta. Mwisho wa kunukuu.
Yes. Hapo. Yeah. Rasula kama kuna mtego fulani hapo ameuzungumzia. Hapo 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 tukaanza ongeza mdundiko. Okay? Mdundiko kwamba angushe moja moja zimwage kama mafuriko.
Yeah.
Kuna mziki ambao unacheza labda baharini au mziki unaocheza vipi ambao anataka kuzungumza kwamba haumwage kama mafuriko maji.
Pazito hapo.
Pazito. Hapo pazito kweli. Hapo mimi nazungumzia labda ni matafsiri kidogo kwa ila unajua bwana, lengo tuwachambulie bwana.
Tuwachambulie.
Ya, tuwachambulie na tuwaeleze kidogo labda tafsiri halisi na maana halisi ya kile ambacho yeye amekiimba na nukuu yake binafsi, japo yeye mwenyewe hajatuambia sisi tunakijua kwamba hapo yeye ni mchezaji. Okay? Umenielewa sasa, tumeelewana.
Nakuelewa hapo.
Alafu pia ana DJ ambaye DJ ni mchezeshaji ambaye yeye ndo anachezesha hizo burudani zote.
Okay. Okay.
Umeona? Mchezaji mmoja, DJ mmoja. Alafu sasa anamwambia ongeza midundiko, ongeza midundiko, nadhani namaanisha midundiko. Okay? Zimwage, angusha moja moja na uzimwage kama mafuriko.
Mafuriko.
Umeelewa? Alafu DJ ongeza tena mdundiko. Tuwakele majirani wakome na nini?
Makasiriko.
Makasiriko, yani upande wa pili. Yaani hapo kwa maana halisi kwamba yeye anazungumzia mahusiano, sio kitu kingine chochote ambacho kinachozungumziwa hapo. Yaani ni mziki tu ambao upo baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Ni mahusiano ambayo yanazungumziwa hapo kati ya huyu na huyu. Hamna sehemu nyingine labda utasema kuna mziki, sio na nini. Haya, huo mziki tunamwaga kama mafuriko na una maji pale tunamwaga.
Hakuna.
Nadhani si umenielewa A to the M?
Nimeshakuelewa tayari, nimekuelewa kabisa Vice na Miela.
Yaani umenielewa eh? Yaani umenielewa tafsiri yangu, japo tumeibana kutokana na umri ambao watausikiliza chini ya miaka 18, wanabidi wasitafsiri kwamba kitu gani ambacho, ila kwa mtu ambaye anatambua nini tulichomaanisha kinajulikana.
Nimekuelewa kabisa. Nimekuelewa kabisa. Okay. Okay, nimekuelewa sana, nimekupata vizuri kabisa.
Yes.
Tukielekea mwishoni wa uchambuzi huu, hii ngoma unafikiri Dada Zuhura main content, nazungumzia main theme, malengo yake makuu ya kuandika hii ngoma, ukiachana na burudani, ujumbe kwa wananchi, ujumbe kwa wahadhira, maanake kuna fanani na hadhira kwenye fasihi.
Yes. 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 Yes.
Umeona bwana, yeye ni fanani, sisi walaji ni hadhira.
Yes. Yes.
Unafikiri huyu aliwalenga, alikuwa na malengo gani?
Malengo kwa tafsiri ya nyimbo ambayo ameizungumza au ameimba, kuna malengo tofauti nani, kuna malengo tofauti tofauti.
Okay.
Aba kuwaelekeza watu ambao wapo katika mahusiano, yaani kawazungumzia mahusiano ya pande zote mbili, kazungumzia mahusiano ambayo yalikuwa na migogoro migogoro, au kazungumzia mahusiano ambayo yapo kwenye furaha, yani kwamba yani wewe usiteseke na mahusiano yako, usifanye vitu vyako kwa starehe kisa majirani ambao wana makasiriko yao binafsi.
Okay.
Wewe jiachie tu, alafu wao na makasiriko yao wataikoma wenyewe, yani binafsi.
Wewe jiachie tu na mpenzi wako.
Wewe kama unajiachia, wewe jiachie A to the M. Tumeitafsiri na tumeielewa. Najua umesikiliza na umechambua mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Na of course
Kuna kipi ambacho kipo ndani yake ambacho wewe una uwezo wa kukitambua kwa haraka?
kitu ambacho nakiona kiko ndani yake hapa bwana, kwa anavyoelewa, kajaribu kuelezea mapenzi ambayo yenye mabadiliko mabadiliko, kwamba kajaribu kuonyesha kwamba mapenzi yanabadilika.
Yes. Okay.
Umeona bwana, unaweza kuwa na mpenzi sawa, ukawa unampenda, unamuita hani, alafu unashangaa hani yenyewe haonekani.
Yeah. Haonekani yuko wapi?
Umeona bwana, haujui yuko wapi. Lakini pia unaweza kuwa na mpenzi, umeona bwana, unamchuna lakini yeye anang'ang'ana tu.
Yes. Yeah. Yes, humo hata
Yeye anang'ang'ana. Kwa hiyo nikaonyesha kwamba unaweza kuwa na mpenzi, umpendi, unamchuna, umeona bwana, lakini anang'ang'ana.
chuna lakini anang'ang'ania.
Sawa. Alafu akinuna anapewa kitu kidogo tu, viuno vya vijibuno.
Yes. Yes.
Sio mimi nielewa hapo. Okay.
Tuweze kuchambua wote kwa pamoja, okay.
Okay, sasa mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV, cha kufanya kabisa kwa hichi ambacho tunakuletea kwako ni kudondosha comment hapo chini kwamba wewe binafsi ngoma umeipokeaje na umeielewa vipi, au sio?
Yeah. Yeah. Yes.
Na kama ni mara yako ya kwanza kutini Jikubali TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Ukishare utakuwa umefanya poa kinoma noma.
Yeah.
Share video zetu.
Yes.
Mwana bwana, utakuwa umetisha ile mbaya, lakini gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu.
Yeah.
Hichi kipindi na kusogezea mimi A to the M nikiwa pamoja na
Ofisa Tinginya Fashion, brandi kubwa sio kitoto. Niwakumbushe tu wapenzi wa Jikubali TV katika Jikubali Updates, kitu kikubwa kama unafuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi ambayo yanatokea na tunatafsiri nyimbo nyingi, lakini kikubwa kama una nyimbo yako mwenyewe binafsi ambayo umesikiza kwa wasanii ambao wanaimba hapa, sisi hatujapata bahati ya kuichambua, unaweza ukaiandika kwenye comment ili tuweze kuichambua, kwa sababu tuna lengo kuchambua nyimbo ambazo nyinyi ni wapenzi wa nyimbo hizo ambazo mnazozisikiliza. Dondosha comment, achia na nyimbo ambayo unaitaka tuichambue mwanzo mpaka mwisho. Asante. Mwisho wa kipindi ndio mwendelezo wa vipindi vingine. Bye bye.